Transformation ni muda mrefu huwa tunasikia haya maneno since the days viongozi waliopita, tunazungumzia miongo miwili, miwili na nusu nyuma, kwamba hizi klabu hazihitaji wafadhili au wadhamini kwa sababu zina watu ambao wakichanga tu hata kwa michango ile ya malipo ya kadi tunaweza kujiendesha. Ni jambo ambalo kwa kulitazama kwa nje hivi linaonekana jepesi, linazungumzika kiurahisi, lakini kwa bahati mbaya halijawahi kutekelezeka. Kipi ambacho nyinyi mmejihami nacho cha tofauti ambacho labda kilikuwa ndio kinakwamisha haya mambo yasitokee katika siku zilizopita, ambacho safari hii nyinyi mmenuia, mna uhakika? Kwa sababu hii issue ya kidijitali kwa mfano, wakijisajili wale watu wote alafu kila mwezi wakawa wanalipia kwenye database vizuri, of course fedha nyingi zitapatikana, lakini ni kitu gani mmejihami nacho kuhakikisha kwamba yale yaliyofelisha hii mipango siku za nyuma huko hayatokei tena wakati huu?
Young Africans, labda leo kidogo nitoe elimu. Ndio klabu ambayo, ndio klabu ambayo imefanya attempt nyingi zaidi kuingia kwenye transformation kuliko klabu yote.
Sogelea mic aje.
Labda niwape historia ya vijana wa kisasa. 1994 kulikuwa na mtu anaitwa George Mpondela Castro.
Castro.
Alikuwa katibu mkuu wa Young Africans. Yeye na wenzie walianzisha mchakato wa kuifanya Yanga ingie katika muundo wa kisasa. Kukawa na upinzani mwingi 1994. Baadaye Mpondela akaondoka, akatokea mgogoro fulani fulani hivi, wachezaji wakaondolewa, kina Edi wakaenda zao Zanzibar, Unyamira, kina Kizota akajiunga na Simba, Steven Nemes, Nico Bambaga naye alikwenda Malindi. Kulikuwa na lundo la wachezaji ambao walikuwa cream ya Yanga. Kimanda akaondoka akaenda Arabuni, hiyo 94. Baadaye akaletwa kocha Tambwe Lea. Baadaye ikatokea attempt nyingine ya kuingia katika muundo wa kisasa mwaka 2001 na 2002 chini ya Abbas Tarimba akiwa rais wa klabu ya Yanga.
Na kama sikosei pia mwaka 96 hapa kuna kitu pia kilitokea kikufanikiwa,
Lakini haikuwa, yani mimi nazungumzia muundo kwamba kupeleka kwa wanachama kwamba Yanga ingie katika mfumo fulani, aidha wa kampuni au aina gani.
Haikuwa kwa ukubwa ule.
Hiyo nakwambia 2000, 2001 ukatokea mgogoro hapa fulani fulani na asili na kampuni.
Wa asili na kampuni.
Nakumbuka mgogoro maskini, hata mimi kuna wakati niko Radio Uhuru ulitaka kunitemesha kazi kwa sababu mimi huo sisahau, mimi nilikuwa nashabikia muundo mpya. Unajua ujana ule na uvulana. Sasa nilikuwa timu Tarimba. Yaani kuna unajua ukiwa mtangazaji unakuwa na timu yako na wewe. Kwa hiyo nikashtakiwa kwa waziri wa mambo ya ndani wakati ule alikuwa anaitwa Ramadhan Mapuri, ndio alikuwa katibu mwenezi wa CCM Taifa, ambao ndio inamiliki Radio Uhuru. Kwa nakumbuka nilichukuliwa nikapelekwa OysterBay pale nikapigwa mkwala, nikaambiwa unajua msimamo wa Chama cha Mapinduzi, kaa kimya. Kwa hiyo nikastop 2002 nakwambia 2001. Ikaja attempt nyingine chini ya mzee wetu Reginald marehemu Abraham Mengi, hiyo ya tatu. Nakumbuka mgogoro ule pale, Kitenge angekuwepo hapa angekumbuka vurugu tulofanya pale uwanja Indo National Stadium.
Uwanja wa ndani tunakocheza kikapu pale.
Wa ndani wa taifa. We was there, mimi na Kitenge huu ngumi ziliruka pale. Tukawa tunashikana na wale watu wa Yanga wanamsuka suka mzee wetu mzee Mengi, tukaingilia kati.
Makomando.
Hiyo nakwambia 2003, 2000. Ikaja attempt ya mwisho ni ya hii ya Yusuf Manji ya nne, ambayo ilikuwa Yanga kukodisha na nini.
Ya kukodisha miaka 10.
Hii ya tano. Kwa hiyo we have experience a lot. Yaani tunajua wapi tulikwama. Umeelewa tofauti sisi na wengine?
Sawa sawa.
Yaani sio kwamba imezuka tu.